Mwamba kazungumza. Milango ya dhahabu ikafunguliwa na Vladimir Putin akaanza kuongea katika jukwaa akitoa hotuba. Akasema, kwa hakika tutajenga upya miji na miji iliyoharibiwa, nyumba, shule, hospitali, ukumbi wa michezo na makumbusho. Tutarejesha na kuendeleza biashara za viwanda, miundombinu, mifumo ya kijamii na pension, huduma za afya na elimu. Putin akasema hivyo. Bila shaka watafanya kazi ili kuongeza kiwango cha usalama kwa pamoja, kuhakikisha kwamba raia katika mkoa mpya wanahisi kuungwa mkono na watu wote wa Urusi, wa jamhuri zote, wilaya zote na mikoa ya nchi yao kubwa ambayo ni mama. Akasema kwamba watu wa mikoa minne ya Ukraine ambayo tayari amekwisha inyakua imefanya uamuzi sahihi. Matokeo yanafahamika, yanafahamika vizuri, alisema Rais Putin. Kumbuka, Urusi itahakikisha kuwa wakazi wa Donbas na maeneo mengine yaliyokombolewa wanahisi kuungwa mkono na nchi nzima. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema siku ya Ijumaa tarehe 30 mwezi wa 9 2022 alipokuwa akizungumza kwenye sherehe ya kutawazwa kwa maeneo manne mapya kwa Urusi, Donetsk na Jamhuri ya Watu wa Lugansk pamoja na mikoa ya Zaporizhzhia na Kherson. Sasa nikwambie, kuna hii picha ya kibabe. Picha hii inamwonyesha Rais Vladimir Putin akiwa na viongozi wa Donetsk na Lugansk People's Republic na Zaporizhzhia pamoja na Kherson. Hawa wote wamesaini mikataba ya kuonyesha kwamba sasa wao ni kitu kimoja na Urusi. Kumbuka sherehe hizi zilifanyika katika eneo la St. George Hall. Sasa basi, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko, mwamba huyu amesisitiza kwamba nchi yake imekuwa na itakuwa pamoja na Urusi wakati umoja wao uko karibu zaidi kuliko ule wa NATO. Na mnukuu anasema, hupaswi kutushtaki kwa uchokozi wa ushirikiano au kitu kingine. Tumekuwa tuko na tutakuwa pamoja na Urusi yetu. Muungano wetu na Urusi ni mkali zaidi kuliko ule wa jumuiya ya NATO. Nini kingine unatarajia kutoka kwetu? Alisema. Hivyo tunasema kwamba hatutapigana nchini Ukraine. Hebu tushirikiane kwa amani. Kiongozi huyo wa Belarus aliwaambia mabalozi wa nchi za kigeni katika hafla ya kuwasilisha vitambulisho siku ya Ijumaa, kwa mujibu wa shirika la habari la Belta. Kwa maoni ya Lukashenko, Ukraine haiwezi kumshitaki Belarus kwa chochote. Anasema, hatukuanzisha mzozo na Ukraine, ni wao ambao walifunga anga zao kwa ndege zetu na kutangaza kizuizi cha kiuchumi cha Belarus kabla ya nchi za Magharibi na Amerika kufanya hivyo hivyo. Mkuu huyo wa nchi alikariri kuwa duru tatu za mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine zilifanyika katika ardhi ya Belarus. Anasema, kwa nini mazungumzo yalivunjwa? Nani aliyavunja? Swali la kejeli, alisema na kuongeza kuwa Belarus ilikuwa ikifanya kila kitu kusimamisha mzozo, lakini mtu alihitaji umwagaji damu huu. Sasa nikwambie, Warusi wanafurahi pamoja na wakazi wa Donbas kwamba maeneo mapya yanakuwa sehemu ya Urusi. Msemaji wa ikulu ya rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema leo hii Ijumaa. Akiongea na waandishi wa habari, walimuuliza msemaji wa Kremlin kuhusu mtazamo wa Kremlin kwa maonyesho ya furaha katika mikoa mipya ya baadaye ya Urusi, hasa katuni za kejeli zilizo na viongozi wa magharibi huko Donetsk. Akasema wanakaribisha hali kama hizo ambazo zilijitokeza katika matokeo ya wazi kabisa ya kura ya maoni. Rais wa Urusi amemaliza hotuba yake na viongozi wa Urusi walioteuliwa wa maeneo yaliyonyakuliwa sasa wamesaini nyaraka rasmi. Rais wa Urusi alisaini pia nyaraka hizo pia, lakini akiwa ameketi mita kadhaa mbali kwenye meza, huku wasaidizi wakizipeleka na kuzirejesha nyaraka hizo kwa Putin kwa ajili ya kusainiwa baada ya kusainiwa na maafisa. Hadhira ikapiga makofi na kushangilia huku kila mwakilishi wa mkoa mpya anapotambulishwa. Na sasa milango ya dhahabu imefungwa na Vladimir Putin amekwenda kusuka mipango mipya. Kumbuka haya huwezi kuyapata kokote zaidi ya IBM Channel na MBM Channel. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.